Mtazamaji, nimeweza kurejea tuweze kuconnect. Baba Raila Amolo Odinga, People's President, sio mjinga, anafikiria mbali zaidi. Kipindi ambapo alikuwa kwenye hafla ya kikanisa upande wa Bondo siku ya Jumamosi tarehe 12 Agasti, ameweza kutupilia mbali HANDSHAKE ambayo inazidi kuchochewa na Marekani ili siasa ziweze ama maandamano yaweze kuisha hapa nchini. Baba aliweza kufichua kwamba ameweza kuitiwa mkutano na viongozi wa Marekani mnamo siku ya Jumapili tarehe 13, ila akaweza kusema kwamba hataki HANDSHAKE kabisa. Ameweza kukataa HANDSHAKE, anataka kuweza kuwatetea Wakenya. Na hiki kinaandamana na kile ambacho mtazamaji wangu niliweza kukuundia hapo awali kwamba kuna mikakati ya kuweza kumtafutia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kazi upande wa United Nation ili aweze kutoka hapa nchini aachie Kalonzo usukani. Na Kenya Kwanza wameweza kugundua kwamba Kalonzo Musyoka hawezi akaandaa maandamano, lakini baba ameweza kukataa HANDSHAKE ambayo Marekani inachochea. Karibu nikuelezee ni akina nani wameweza kukuja hapa nchini kuweza kuchochea HANDSHAKE kati ya Raila Odinga naye William Samoei Ruto. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukiwa umepiga subscription alafu ukaweza kuturn on notification bell, utakuwa umejikatia nafasi murwa kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Ukishafanya hayo, mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto, kuna penye imeweza kukuambia like, uweze kulike video mtazamaji wangu. Kisha upande mwingine, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba baba ameweza kukataa HANDSHAKE ambayo inazidi kuchochewa na Marekani, tafadhali share to many groups as you can, zile zenye uko nazo. Mtazamaji wangu, kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo. Kama ni +254 tujulishe, kama ni nje ya taifa la Kenya tafadhali tujulishe. Niweze kukupea kwa kiduchu, kuna yule kiongozi kutoka Marekani ambaye aliweza kuchochea Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa HANDSHAKE, ambaye anaitwa Chris Coons, seneta kutoka upande wa Delaware, ameweza kurejea tena hapa nchini kwa mara ya tatu. Lengo lake kuu ameweza kutumwa naye Joe Biden ili kuweza kuwapatanisha Raila Amolo Odinga. Mara ya kwanza ilitibuka, mara ya pili ikatibuka, sasa hivi mara ya tatu baba ameweza kusimama imara. Tusonge mbele tukiendelea kupashana, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hapo ka subtitle "New twist in Ruto Raila talks as US handshake architect returns." Mambo mengi yameweza kuanza kutokea. Kumbuka kwamba mazungumzo ya bipartisan yanaanza kung'oa nanga mnamo siku ya Jumatatu tarehe 14, na mazungumzo haya yanakuja kusimamiwa naye aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria Olusegun Obasanjo. Kipindi hicho hicho mazungumzo hayo kabla hayajaweza kuanza rasmi, seneta wa Marekani Chris Coons ameweza kutua hapa nchini ili kuweza kuchochea HANDSHAKE ya Raila Odinga naye William Samoei Ruto, ila Raila ameweza kukataa hilo, aliweza kulikataa hilo kutoka upande wa Bondo kipindi ambapo alikuwa kwenye kanisa. Mmeweza kuona mtazamaji wangu, baba by the way leo alikuwa kanisa akaweza kufungua SDA fulani kanisa. Nadhani niliweza ku live stream hapo chini ukaweza kuona mtazamaji wangu. The ongoing negotiation between President William Samoei Ruto and Azimio leader Raila Odinga are expected to take a new twist with United States Senator Chris Coons, who brokered the handshake deal in 2018, set to return to engage with the opposition. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mazungumzo haya yanatazamiwa kuja kuchukua mkondo tofauti. Sasa sio yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanaletwa pamoja naye Olusegun Obasanjo. Sasa hivi mpaka Marekani imeweza kuingilia kati. Ni nini hichi ambacho Marekani wanataka Raila Amolo Odinga aweze kuaccept. Mbona wanataka Raila Amolo Odinga aweze kuaccept handshake? Na kumbuka kwamba William Samoei Ruto alikuwa ni project ya United States kipindi cha kura hapa nchini. So ni kana kwamba kuna kitu ambacho wanataka kufulfill hapa nchini. Wameweza kugundua kwamba baba hawezi akatulia kabisa kipindi ambapo Marekani inataka kutimiza kitu fulani hapa nchini. Hivyo basi wanataka kumnyamazisha maybe kwa kumpea kazi ama maybe kwa kuweza kuwaleta pamoja ili waweze kufanya kitu ambacho kinaitwa handshake. Coons, the Delaware senator credited with convincing Raila and former President Uhuru Kenyatta to enter the gentleman's agreement in 2018, will meet Raila Odinga on Sunday, August 13th, ahead of the bipartisan talks set to be held on the following day. Bwana Coons mwenye tunasemaje, mwenye mdomo wa kushawishi ambaye aliweza kuwaleta Uhuru Kenyatta pamoja, aliweza kuconfuse Uhuru Kenyatta naye Raila Odinga wakaweza kukuja pamoja, anarudi hapa nchini kwa mara ya tatu na ameweza kubook appointment naye Raila Odinga mnamo siku ya Jumapili. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? Na mimi nashuku baba kipindi ambapo alikuwa kwenye mazishi baada ya kutoka kanisani siku ya Jumamosi akaelekea mazishi upande wa Luanda, aliweza kusema kwamba Marekani na World Bank imeweza kususpend Uganda kutoka kwa kuweza kupewa mkopo kwa sababu waliweza kusaini kitu ambacho kinafahamika kama anti-gayism. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Kenya ambayo inaongozwa nawe William Samoei Ruto waliweza kukubali kwamba waendelee kupewa msaada na USA pamoja na World Bank. Hivyo Kenya wameweza kukubali kitu ambacho kinaitwa gayism, ushoga na usagaji. Raila akaweza kusema kwamba hilo haliwezi likatendeka kipindi ambapo yupo hai. Huenda tena haya ndiyo yameweza kuleta Chris Coons hapa nchini aweze kumtuliza Raila Amolo Odinga. But baba ni nani? Amesema kwamba this time round hataki handshake. This time round anataka kuweza kuwatetea Wakenya, anataka sava ziweze kufunguliwa ili tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Nakumbuka kwamba Chris Coons anakuja hapa nchini siku ya Jumapili wazungumze na baba, alafu siku ya Jumatatu mazungumzo ya bipartisan ya ng'oe nanga. The Democratic Party politician will be returning to Kenya for the third time since the 2022 general elections. Coons met Raila and Uhuru separately in March this year and President William Samoei Ruto on August 2022 18th. Mara ya kwanza akakuja mnamo Agasti kabla ya Ruto kuweza kuapishwa tarehe 18 mwaka 2022. Machi akakuja hapa nchini, bwana William Samoei Ruto hakukuwa, akapatana na Gachagua, akapatana na Uhuru Kenyatta, akapatana na Raila Amolo Odinga, ila kwa ofisi zao. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Na hii ni mara ya tatu Coons anarejea hapa nchini. Je, ni kipi hichi ambacho Chris Coons anataka aweze kutimiza kenye baba ameweza kusimama imara? Hichi ambacho Marekani inataka kutimiza hapa nchini ambacho baba ameweza kusimama imara. It is unclear whether he will sit down with President Ruto in a separate meeting before he departs the country after his month's meeting with Raila. Wacha nikuambie, Chris Coons aweza katoka Marekani mpaka hapa nchini bila ya kuweza kupitia kwenye afisi ya William Samoei Ruto. Lazima visa iliweza kuundwa kupitia kwa afisi ya Bwana Ruto. Hivyo anakuja kupatana na Raila kisha aenda apatane na William Ruto. Hiyo ni mambo ya handshake wanataka kuzungumza. Political analysts nonetheless opine that his presence amid the talks indicates a concerted effort from the Western nations to exert pressure on both the government and the opposition, urging them to resolve their standoff. Wachambuzi wa siasa hapa nchini wameweza kueleza kwamba huenda ujio wa bwana Chris Coons hapa nchini kwa mara ya tatu unafanya nini? Unachochewa viongozi wawili waweze kuelewana.
Lakini mimi ningeomba baba aweze kusimama imara, Wakenya waweze kutetewa haki zao, Wakenya waweze kupunguziwa ushuru. Unajua mtazamaji wangu, iwapo baba ataweza kuingia kwenye mtego wa Bwana Zakayo, hakuna yule ambaye ataweza kututetea. Tutaweza kurudi kwenye enzi zile za mwaka 2018, kipindi ambapo tulikuwa tunashuhudia, mtazamaji wangu, vitu vikiongezeka, lakini hakuna mtu ambaye anatutetea. Umeweza kuona mtazamaji wangu, with the oppositionist protest destabilizing the nation, the US may have been at risk of losing a significant market for its exporters and a base for coordinating regional and continental politics. Umeweza kuona mtazamaji, huenda Marekani imeweza kuona kwamba kulingana ama kutokana na maandamano kuendelea kuendelewa hapa nchini, wameweza kupoteza soko. Unajua kipindi ambapo tuseme maandamano yapo, wale wawekezaji bidhaa haziwezi zikanunuliwa kutoka nchi za nje, kwa sababu kipindi ambapo zinafika hapa nchini, kipindi ambapo zinasafirishwa, huenda zikaweza kuibwa ama huenda bidhaa hizo zikaletwa zikakosa market. So huenda ndio imeweza kufanya kwamba Marekani wameweza kuona kwamba iwapo maandamano yataendelea hapa nchini, huenda market, soko ikaweza kukosa kwenye bidhaa zao. Ama upande mwingine wameweza kuona kwamba project yao ambaye ni William Samoei Ruto anakosa wakati mwema wa kufanya kazi, hivyo wameweza kuona kuja kumpembeleza Raila aweze kuacha masuala na maandamano. As such, President William Samoei Ruto may be forced to cede to Azimio's demands, including 1. Lowering the cost of living, 2. Reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, 3. Inclusion in national affairs, respect for political parties and measures to curb police brutality. Kutokana na ujio wa Bwana Coons, upande mwingine huenda ikawa kwamba William Samoei Ruto ataweza kulazimika kuweza kukubaliana na mahitaji ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, mahitaji kama vile kupunguza ushuru, kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati, vyama vyote Kenya Kwanza, Azimio wakiwa wamehusishwa ndani, kuweza kuacha kuingilia vyama hapa nchini, kabila zote ziweze kuteuliwa kwenye kazi hapa nchini, pamoja na wale ambao ama maafisa wale ambao waliweza kuwaua Wakenya waweze kuchukuliwa hatia, maafisa ambao waliweza kuwaua Wakenya kipindi cha maandamano. This is despite Ruto through Kenya Kwanza demanding to discuss the implementation of two-third gender rule in parliament, the inclusion of the Constituency Development Fund in the constituency, the creation of the office of the leader of the oppositions, as well as embedment of the office of the Prime Cabinet Secretary. Haya yote mtazamaji wangu yanakuja kipindi ambapo Kenya Kwanza wao wanasema kwamba wanataka waweze kujadili masuala ya two-third gender, waweze kudiscuss ama waweze kuinclude CDF katika katiba ya Kenya, vile vile waweze kuunda afisi yake Raila Odinga ya prime ama ukipenda ya Office of the Opposition Leader, pamoja na kuweza kuhakikisha na kuweza kuiandikisha afisi yake Musalia Mudavadi kwenye katiba ya Kenya. Kumbuka kwamba afisi ya Musalia Mudavadi haiko kwenye katiba. Kwa hivyo Musalia Mudavadi is a ghost worker. Wanataka waweze kumtriki Bwana Raila Odinga kipindi ambapo si unajua kwenye katiba ya Kenya ya 2010 haina afisi ya opposition leader. Iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kukubali afisi hii ya opposition leader, vile vile watakuwa wameingiza katikati, wamwambie kama umeweza kukubali yako, vile vile ya Prime Cabinet Secretary ambaye ni Musalia Mudavadi pia wacha ikae kwenye katiba ya Kenya. Unaona akili ambayo Kenya Kwanza inatumia, mtazamaji wangu? Unaona? Huh? Andati warned that Ruto would have to appeal to the West in order to continue enjoying the cordial relation he has had since a 2022 general, failure to which sanction could be imposed, resulting in the country missing out on loans and grants which are key for development. Yaani huyu mchambuzi wa siasa anasema kwamba iwapo Marekani itasema kwamba sasa tumeweza kukusikiliza, tumesikiliza na Raila, kitu kiliokofanya venye Raila ambao anataka kama vile kuweza kufungua sava, kuweza kupunguza ushuru na kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Iwapo Marekani watasema kwamba sasa kitu kilioko fanya vile Azimio watasema, itabidi William Samoei Ruto ameweza kufanya hivyo. Iwapo atakataa kufanya hivyo, huenda Marekani ikakataa kumpea support kama ya kuweza kumpea misaada, huenda Marekani ikakataa kumpea support kama vile kuweza kumpea loans, huenda Marekani ikakataa kumpea kama vile nafasi za ajira kuelekea kwa vijana hapa nchini. Umeweza kusikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo mchambuzi huyo wa siasa ameweza kueleza. With the influence of the West, a strong opposition will be formed, meaning that issues concerning electoral forms, also opposition where Raila and NARC Kenya party leader Martha Karua can sit on the National Assembly and the Senate. They can also come up with a post like the Prime Cabinet Secretary for Wiper leader Kalonzo Musyoka. Andati aliweza kusema, ama anaitwa nani huyo? Andati ama Anadati aliweza kusema kwamba, aliweza kusema hivyo. So iwapo bwana William Samoei Ruto ataweza kukubali kufanya yale ya muungano wa Azimio, huenda vile vile Marekani ikaweza kuconvince bwana Ruto aweze kuunda afisi ya kinara wa opposition hapa nchini, aweze kuundia afisi Raila, Martha Karua pamoja na aweze kuunda afisi kama vile ya Prime Cabinet Secretary aweze kupea bwana Kalonzo Musyoka ili kuweza kuwaleta karibu na wao waweze kufika bungeni, waweze kufika kwenye Senate kuweza kujibu maswali kipindi ambapo wanakosoa serikali. Mweza kuona mtazamaji wangu, huyu ni mchambuzi ambaye anafahamika kama Anadati, anaelezea kwamba jinsi ambavyo anaona Marekani inafanya hayo mambo, lakini kulingana na baba Raila Amolo Odinga, yeye ameweza kukataa kabisa maswala na handshake. Hilo aliweza kulizungumza mnamo siku ya Jumamosi tarehe 12 Agasti akiwa upande wa Luanda alipohudhuria hafla ya maziko ya vijana wawili ambao waliweza kuuliwa kipindi cha maandamano. Ndio nakuuliza, je, mtazamaji wangu, baba ameweza kuchukua maamuzi mema kuweza kukataa kabisa iwapo bwana Chris Coons atakuja kuzungumzia masuala ya handshake hapa nchini, yeye ameweza kukataa handshake, but akaweza kusema kwamba iwapo atakuja na masuala mema, masuala mazuri kwenye afisi yake, ameweza kukaribishwa. Na tunaelewa kwamba Chris Coons atakuja kupatana na bwana Raila Odinga mnamo siku ya Jumapili jioni tarehe 13 Agasti. Mweza kuwa na yeye akaweza kusema kwamba kama atakuja na masuala mzuri amekaribishwa, lakini kama atakuja kuzungumzia masuala ya handshake aweze kuondolewa huko. Je, baba ameweza kuchukua maamuzi bora? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi, uweze kutufahamisha mawazo yako kulingana nawe, ama baba ataweza kuingia kwenye mtego kama ule wa mwaka 2018 akaingia kwenye handshake. Na unajua mtazamaji wangu, consequences za kuingia kwenye handshake mmoja ama consequence moja, tutakosa mtetezi. William Ruto atakuwa analeta sheria zake hapa nchini ambazo zitakuwa zinanyoa Wakenya. Mfano, sheria kama hii ambayo umeweza kusikia baba akisema kwamba haiwezi katekelezwa hapa nchini akiwa hai, sheria ya usoga na usagaji, sio ushagaji, ushoga na usagaji. Umeweza kuona mtazamaji, yani gayism. Baba yeye ameweza kusema kwamba sheria hiyo haitafanya kazi kipindi ambapo yupo hai. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? So sheria nyingine ni kama vile kuweza kutuongezea bei za bidhaa hapa nchini, kuweza kucreate job opportunities zenye hata haziko kwenye katiba, yani kuweza kuundia watu wake wa karibu. Kuna ile discrimination ambayo mtazamaji wangu tutakuwa tunaona hapa nchini, discrimination kama vile kabila fulani inateuliwa kwenye kazi, kabila nyingine haiteuliwi. Kama sasa hivi mtazamaji wangu, kuna kabila ambayo inaumia sasa hivi, hii ambayo imekuwa ikionewa, watu wanatolewa kwa nyumba, wanakatwa kichwa. Wewe unataka tuendelee kupata hayo manyanyaso ama wewe unataka kwamba baba aweze kusimama tisti, hatutaki handshake? Umeweza kuona mtazamaji wangu, kama Chris Coons atakuja hapa nchini akuje kuzungumzia masuala ya kuweza kuambia baba, ambia William Samoei Ruto aweze kupunguza unga, aweze kupunguza taxes, well and good. Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr.
Eagle 8, na hichi ndicho kituo chako nambari moja hapa nchini pekee ambacho kinakusogezea matukio legit. Usicheze mbali.